Okay, yes, ni katika habari zako za biashara, michezo na burudani, maoni ya mhariri, safu na makala yako leo hii. Jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania kabisa, ambapo huyu si mwingine bali ni Waziri Mbarawa ataka elimu zaidi kwa jamii katika uwekezaji wa bandari. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewataka waandishi wa habari kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa uwekezaji katika bandari ili kuwaongezea uelewa. Mbarawa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam katika mkutano kati ya Wizara ya Uchukuzi, Mamlaka ya Bandari na wahariri kuhusu umuhimu wa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai katika bandari. Amesema Bwana Waziri kuwa bandari ya Dar es Salaam ni muhimu kwa uchumi wa nchi hiyo, ni kama akiwekwa mwekezaji mzuri na mhariri itaongeza mchango katika mapato ya bajeti ya serikali ili kufikia asilimia 67 kutoka asilimia 37 iliyopo hivi sasa. Amesema fedha hizo pamoja na mambo mengine zitasaidia katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo na kubadilisha uchumi wa nchi hiyo kwa kiwango kikubwa. Tunamnukuu, amesema sisi tupo hapa kwa ajili ya kuijenga Tanzania na tupo hapa kwa maslahi ya Watanzania, na ndiyo sababu tumewaita hapa. Kazi kubwa ya kikao nchini, kikao hichi muende mkawaelimishe wa Tanzania, Waziri Mbarawa aliweza kusema. Ni taarifa ambayo imetufikia moja kwa moja hapa mezani, ambako Waziri Mbarawa ataka elimu zaidi kwa jamii, uwekezaji bandari. Hivyo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewataka waandishi wa habari kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa uwekezaji katika bandari ili kuwaongezea uelewa. Ni taarifa ambayo imetufikia hivi karibuni, na hapo chini ya simu yako bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za hapa hapa Ngosha TV mubashara, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa. Naanza kukufungulia kabisa na kile kipindi chako cha Amka na Magazeti, ambapo tunaweza kukunyumbulia vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.